Na mimi najua kwamba Mungu anatubariki. Najua kwa sababu ya time yetu hatuwezi kuchelewa hata kidogo, sababu tutakana tuzingatie time, na mimi najua kwamba Mungu atazidi kutushindania na kutuonekania wakati tunapozidi kuendelea. Kwa hivyo tulisema kwamba ukiona mimi nasimama na deal na kitu kinaitwanga mission and vision. Na tukasema kwamba kwa nini mission and vision? Ni kwamba ni vizuri kujua kwamba wakati tunapoendelea kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika ulimwengu, katika mambo ya kiroho. Na ndio maana ni vizuri sana kama ministry tunajua kwamba sisi tunahudumu vipi, tunakaa vipi, yaani wana Bethzatha wanakaa vipi, kwa sababu kuna vitu vingi tu zinajiingizanga tu ndani. Ndio maana lazima tukuje kama brothers and sisters tuweze kusema kwamba huduma yetu ni kwamba sisi tunafanya hivi katika kutekeleza ama katika kukaa vile Mungu anavyotaka tukae. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana inakuwa very important sana kwetu kuja pamoja na ili ya kwamba tukaweze kuangalia tunatekeleza mwito huu namna gani ambao Mungu ametupa. Na ndio maana tunakuja pamoja pia kuhakikisha kwamba unajua tunaweza kuja tu ya kwamba mtu ako tu mahali pake na anafanya tu vituko zake. Unakuta mtu ananywesha watu mafuta. Sasa unajua hii kitu sasa sisi tutakuwa makosa. Mimi sisi tumeweka watu kwa huduma, kama tuseme Pastor Julius. Unajua sasa sababu Mungu amemuingiza na vitu vingine sasa hajui vizuri. Anasema silisikia watu wananipewa mafuta. Unakuta watu wamepangwa laini wananyweshwa mafuta anointing oil. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wetu kuja pamoja ni kwamba kuongea, kuulizana maswali mahali ambapo hatunini, ili kwamba tunajua kwamba Mungu anatushape namna gani tunapokuwa tunaendelea mbele katika huduma ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna watu ambao tunaingia katika ministry na unakuta kwamba wakati mwingine tunapoingia katika ministry hatujui sana. Tulisema jana kwamba Suleiman alipoingia katika huduma alisema kwamba mimi ni mtoto mdogo na sijui kufanya huduma. Kila mmoja tunapoingia, hakuna mtu anatokanga mbinguni ya kwamba anajua kufanya huduma. Na hata kama unajua, kuna vile Mungu atakana akuelezee huduma vile utakana ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuwa na ule moyo tu wa kutamani kusikia kutoka kwa Mungu. Unajua kama Joshua alikaa na Musa, na Joshua wakati amekaa anapoitwa anasema Mungu, sasa mimi nitaongozaje hawa watu? Ungeuliza swali, kwani wewe ukijua kuona Moses vile anaongoza? Kumbe vile Musa aliongoza si vile Joshua atakavyoongoza. Ni kwamba Musa alijenga the foundation, lakini mpaka Joshua atakana asikie kutoka kwa Mungu. Ni kwamba Mungu nataka wewe uniongoze vipi? Ndio maana hakutumia system ile ambayo Joshua alitumia, Musa alitumia kwa ajili ya bahari ya Shamu. Wote walicross maji. Lakini Joshua, Mungu alisikiza kutoka kwa Mungu, watacross vipi the river Jordan. Lakini ange apply the same na vile Musa angefanya, maybe hainge work katika hiyo ya nini pole. Kwa hivyo ndio ni kwamba Musa amejenga the foundation vizuri na alimlea vizuri Joshua, lakini Joshua alihitaji kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu, jambo hili liko mbele yangu sasa, how will I handle it? Nita namna gani? Kwa sababu sasa ni kwamba hawa waliokuweko ni watu tofauti na wao ndio watu tofauti. Ndio maana tulipokuja pamoja ni kwamba tunasemezana kama as a body, lakini mazingira ya Turkana na mazingira ya Taita ni tofauti sana, na mazingira ya Mombasa ni tofauti. Huwezi kutumia the same method unatumia Mombasa kufikia watu wa Turkana, utafail. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutumia the same system, the same method ambayo unatumia Mombasa kufikia watu wa Taita, ni tofauti sana. Na ndio maana kila mtumishi mpaka ni kwamba anapata kile amepata, lakini sasa namuuliza Mungu, nita apply vipi sasa kile nimepata kwa watu wangu? Nilikuwa nawaelezea watu jana kwamba unajua kama service tukienda kule service kule Kule Taita watu wanaanza saa 5. Hapo ukianza ibada saa 5 sijui watu utakuta huna mtu hapo. Lakini Taita wanaanza saa 5.
Saa 5.
Unajua mpaka watu wengine sijui waende shamba, sijui wafanye nini. Na wewe ukija na lako asubuhi ya saa 2 hapo Taita haiwaki. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda Turkana wale watu bwana, watu wamebarikiwa wale. Hawasikiagi njaa hata watoto. Yaani wao wakisikia mtu anafikiri lunch haipo, lakini kanisa imejaa. Hakuna mtu anaweza nini sijui aende kutafuta chakula. Sababu chakula yenyewe hakuna, sasa unaenda kutafuta wapi? Kwa hivyo mnaketi tu na watu hakuna mtu kusinzia. Na ndio maana chakula njaa ni nzuri bwana.
No.
Kanisa zaidi sisi tuwatumia picha Taita Turkana. Wasinzi na tulikaa hapo, ilikuwa ni masaa mangapi? Masaa matatu Pastor Julius. Masaa matatu. Wacha watoto hao wanazunguka, sijui waende kula, sijui vitu gani, sijui huko nje, sijui warudi, sijui na maamri, sijui na nini. Huko hakuna kitu cha watu kwenda nje wakula maamri, kurudi ndani kufanya nini. Watoto wana concentrate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mazingira yetu ni tofauti sana. Na ndio maana we need to hear from God. It's very important. Ndio maana Mungu anaweza kutuzungumzia. Hili jambo unataka kulifanya, utalifanya vipi? Katika mazingira haya utayafanya vipi? Kwa hivyo tunakuja pamoja, tunajua kwamba kuna vitu zinatuunganisha, lakini the methods ambayo tunatumia ni kwamba zinaweza kuwa tofauti sana. Na ndio maana sisi tunaweza kuwa na tuko na ibada mbili. Usiweze kuforce kwako ibada mbili kama haziwako. Just hubiri tu ibada moja sababu ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ni kwamba unahubiri ibada moja tu na watu wanatoka pale wamebarikiwa, kwa sababu ukianza kuforce ibada mbili na ili hali ya kwamba ibada itakana iwe moja, unakuta kwamba you miss na unakosa wale watu ambao ni wako kule. Kwa hivyo ni kwamba generally tunakuja tunasema kwamba Mungu anataka tufanye nini huduma. Lakini sasa ni kama vile tunachukua sima, watoto wanakula sima, lakini wewe kama mtoto wako ndio miezi 6 huwezi kumfanya hivi. Unajua Wabaluya wanafanyanga hivi, alafu ndio wanaweka kwa mboga, alafu huwezi fanya hivyo. Katoto kadogo unakabonyea bonyea, unabonya bonya, unamega ile kubwa, alafu unabonya unaweka ndani ya supu, alafu unamnywesha kama uji. Lakini ukiweka tu sema hii chakula ni kizuri, hii kina vitamini, sijui kina nini, meza, anafikia hapa koo, anakohoa, unafikiri amepona, kumbe ndiye anakufa. Sina shaka chakula kizuri tena ni kimeua mtu. Ni wewe mwenyewe mzazi haukujua jinsi ya kuli. Si kama tuko pamoja.
Amen.
Yaani wewe mzazi hukujua. Kwa hivyo mzazi naelewanga katoto kangu ni kadogo. Kakiwa kadogo mimi nitamega ile sima kubwa, lakini ni bonya bonya kwa sahani, ni bonya bonya hii. Huyu hawezi meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapombonyeza bonyeza unampa ikiwa nini particles kidogo, na hasa na mtoto huyo ana meza, ana grow, anaendelea kukua mpaka saizi anaweza kumega mwenyewe sima. Akai kufanya hivi ni kufanyaje nyongeza kama Baluya eh? Kiswahili unajua nataka iweke Kimaragoli na ingiani hapa sasa, najaribu ndio hiyo lugha ya kesho inakuja. Bwana dada, nasema sitaki Asha hapa, hata sijui unahudumia Asha gani hapa mbele. Nisema watu wote tunakuja huku mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tukaweza kuangalia. Kwa hivyo jana tulikuwa tunadili sana na equipping, tukasema kwamba Mungu, tukaelezea maana ya equipping ni nini kwa undani sana, na tukazungumzia pia ni kwamba Mungu tamanio lake la kufanya kuequip watu, na tukaona kwamba Mungu ndiye anatuletea watu, na watu wengine ni kwamba wanakuja wenyewe, na watu wengine wanaletwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aim yetu inakuwa ya kwamba sisi wala watu ambao Mungu ametupa tuhakikisha kwamba hawa watu Tumewalea vizuri, na tukasema kwamba moyo wa Yesu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye Mungu alikupa umemnini vizuri, umemleta vizuri mpaka amefikia kile kiwango Mungu anataka awe, ama amekuwa productive katika maisha yake. Na tukasema kwamba wakati Mungu anatuletea kwamba hawa watu ni watu ambao wako tuna shida tu nyingi. Tulikuwa tunachukua kwa mfano wa Daudi alipopata wale watu, walikuwa ni watu walijaa uchungu moyoni, watu walijaa madeni, watu walijaa shida. Sasa wale ndio Daudi alikuwa komanda wao, lakini baada ya kukaa naye kwa muda wakawa ni majemedari. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anaangalia wakati wewe umekaa na hawa watu kwa muda fulani, wamefikia wapi? Sasa leo ningependa tuangalie ni kwamba jinsi ya kuwakuza hawa watu, kwa sababu hawa watu ndio Mungu ametupa. Na sasa ni kwamba tutawakuza vipi? Tutawanini vipi ndio maana waweze kuwa ni majemedari? Kwa sababu ni kazi ambayo inafanyika pale, ndio maana huyu mtu aweze kufikia katika kile kiwango. Na ndio maana kwa sababu watu wasipofikia kivile viwango vya Mungu, production yao inakuwa ni kidogo. Kwa sababu tuka explain ya kwamba meaning ya equipping ni kwamba ni kutayarisha hawa watu ili ya kwamba uwezo walionao ukapate kutumika. Wacha kupeana visababu vya kutofanya kile ambacho Mungu amesema wafanye ama kufanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima hiyo ndio maana tujaribu sana tuwezavyo, ili ya kwamba wale watu ambao Mungu ametupa, ambao Mungu kwake anasema kwamba these are great people.
Amen.
Na always in your mind katika nini kwamba wale watu ambao unawahudumia Mungu anawaona they are great people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu ndiye anaona hivyo. Wewe unaona saa zingine mtu hana viatu, sijui unaona mtu sijui hana nini. Mungu haonangi vitu kama hivyo. Unajua Mungu anainuanga mtu kutoka mchangani anaketisha pamoja na wakuu. Na ndio maana kila mtu ambaye Mungu amekuletea is very important before him. Sasa usiangalie na macho yako, kwa sababu unajua utachuja wengine, wengine ukawaketishe mahali pazuri, wengine uwakatae. Hii that is not, hiyo si kazi yetu. Kazi yetu ni kwamba yoyote Mungu amemleta kwetu tukaweze kumpokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usitarajie watu tu wazuri. Mungu mwenyewe anakuambia nakuletea watu wabaya, ndio maana wewe uwarekebishe waweze kuwa ni watu wazuri. Sasa hiyo ndio maana ya kanisa. Kama kanisa sasa nataka watu wazuri, basi kanisa ni kutoa watu ambao they are faithless, hawana imani, ni watu wachafu, watu wabaya. Then when they come to the house of God, that is the place. Na ni kwamba kazi hii ni Yesu ndiye anafanya. Then he is the chief shepherd. Lakini wewe ndio unatumika kama chombo. Hata si kazi yako, hii ni kazi ya Mungu. Hawa ni watu wa Mungu. Hiyo ndio tulisikizana jana. Tulisikizana jana tukasema hivi.
Amen.
Hawa si watu wako. Usiwe kama Musa asema kwamba kwani mimi ndio niliwazaa. Unajua Musa alifika mahali akasema, "Ai Mungu, kwani mimi ndio niliwazaa? Kwani mimi nilitoa mimba?" Hadi alikasirika mpaka watu wanaona wasongi. Sasa huu mzigo huu si wetu. Usikonde sana, usikaribie sana. Wewe mwambie Mungu nitafanyaje. Always be connected to the Father because he's the chief shepherd. He's the chief. Kama wewe uko na mkubwa wako ndugu yangu, shida iko wapi? Na mkubwa wako si kama mwenyewe kama sisi hatuwezi. Yeye anaweza. Sasa yeye mwenyewe anasema is the chief shepherd.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama mwenyewe ndiye anaweza na ni mtu ni wake, sio namuuliza tu Mungu nifanyaje huyo mtu umeniletea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo always be connected to the Father.
Amen.
Kitu kikubwa sana ni kwamba you be connected kwa mwenye hawa watu. Kwa sababu kwa hata kuwatengeneza, kuwaunda, kufanya nini ni yeye. It is not about us. Ni kwamba ni yeye. Ndio maana kila wakati unamuuliza kama sio. Ndio maana kwamba ikiwa watu hawaombi, hawaelewi, kwa sababu kazi hii huwezi kufanya kwa kifua, huwezi kufanya kwa nguvu zako, utakufa tu na bado utaona injili bado inaendelea. Ukija kesho bado injili inaendelea. Unajua Paulo alisema kwamba mimi nimehubiri nimemaliza. Kwani Paulo alikuwa amemaliza kuhubiri injili? Kama alimaliza, mbona sisi tuko tunahubiri? Alisema alimaliza kazi. Ndugu, nafikiri Paulo alimaliza kazi kweli? Kulingana na Paulo alimaliza. Kumaanisha hii kazi una kiwango kufanya tu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Utamaliza, inaenda pengine miaka 3,000 ingine na iko mbele huko mbele. Lakini fanya kile ambacho Mungu amekusudia ufanye na ufanye vizuri sana. Ni kwamba do everything decently and in order. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba hii kazi wewe si wewe utamaliza, kuna mwenyewe. Hii kazi kuna mwenyewe. Is the chief shepherd. Na ndio maana hawa watu anakuletea mikononi mwako. Ikiwa amekupa watu wawili, ni kwamba kazi yako ni kisha kwamba hawa watu wawili ambao Mungu amenipa, are they growing? Uje wanapiga hatua, wanakuwa, wanaendelea, kwa sababu hiyo ndio mzigo ambao Mungu amekupa. Kama unaongoza ushirika fulani, kama unaongoza watoto, kama unaongoza department, ni kwamba hawa watu Mungu amekupa kwa sababu ya kuwalea. Na hawa ndio unajua ni vizuri kushughulika kwanza na kazi yako, sasa kushughulika na watu wengine. Unajua Mungu alimwambia Peter, Peter, umepewa nini ndugu? Unashughulika mambo ya Yohana nini? Unajua Peter anauliza na Yohana itakuwaje kwake? Yesu akamwambia Peter, si wewe ufuate laini yako. Unashughulika na laini ya Peter ya Yohana. Ni ya nini ya kusumbua? Unajua kuna watu wengine tunasumbukana na huduma za watu wengine. Sasa haziendelei vizuri, sijui hazifanyi nini. Kwanza tu na ile kazi Mungu amekupa wewe. Ile ya mtu mwingine hutaulizwa wewe, ataulizwa yeye. Sasa concentrate mahali Mungu amekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kwamba hawa watu ambao Mungu amenipa, are they growing? Tulisema jana ni kwamba ni kwa muda tu. Yaani Mungu anakuachilia muda. Maybe utaongoza for 10 years, maybe ni 2 years, maybe ni 3 years, lakini katika hiyo miaka ama wakati Mungu amekupa, ni kwamba tofauti gani wewe umeleta katika maisha ya hawa watu. That is very important. Na ndio maana tunajifundisha leo about growth. Tunasema topic yetu ni leadership and growth. Ni kwamba hawa watu tutawakuza vipi waweze kufikia kile kiwango ambacho Mungu anataka wakapate kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tutakuwa tunaiangalia sana mchana wa leo. Nitacombine kidogo na hiyo leadership, growth and maturity. Wewe weka hapo leadership, growth and maturity. Taicombine yote kwa pamoja. Katika hii ni kwamba tuna diagram moja ambayo it is very important, na ukiwa nayo itakusaidia about the cross. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wanaona huko. Mkija wakati mwingine kwa tutakuwa na screen. We are working on the media team. Tutakuwa na machoka choka hapa watu wakini, lakini tukija tutakuwa tuko na screen. Kila kitu tunaweka kwa screen inakuwa nzuri. Tuna move digital. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the cross. Sasa unajua msalaba, chora tu msalaba. The cross. Kwa hivyo Biblia nzima hii ina mambo mawili tu peke yake. Love God and love your neighbor. Maybe tusome pale kidogo ndio tuweze kuendelea na hiyo. Katika Matthew chapter 22 verse 37 to 40. Chora tu msalaba alafu tutaujaza. Matthew chapter 22 verse 37 to 40. Yule ambaye amepata anaweza kutusomea.
Nasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amen. Soma pia katika Mark chapter 12 verse 30.
Mark chapter 12 verse 30 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa Moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Luke chapter 10 verse 27.
Luke 10:27 inasema, Luke 10:27 inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba Biblia nzima imeandikwa katika mstari mmoja tu, ama katika jambo moja tu, kitu kinaitwa love. Bwana Yesu asifiwe. Just love God and love your neighbor. Hiyo umekamilisha Biblia nzima. Love God and love your neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Biblia nzima hiyo umebeba. Inadili tu ya kwamba inakuonyesha jinsi how to love God and to love your neighbor. Kwa hivyo ukimpenda Mungu na ukipenda jirani, Biblia nzima umeimaliza. Na kwa hivyo ni kwamba katika growth, sijui hii ndio ni horizontal ama hii ni vertical. Hii ndio huwa zinani confuse. Horizontal ni hii, vertical ni hii. Sawa. Aya, vertical about God ni kwamba kuna vitu viwili ambao tutakana tuangalie about God. The first one is worship. Kwa hivyo hapa ni worship and prayer. Hiyo ni mambo ya vertical. Always wakati tunasema kwamba we are worshiping, we are praying, it is all about God. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Alafu katika hii kuna kitu kinaitwa the word of God. Mungu anaongea. Na Mungu anaongea kupitia kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea kupitia kwa neno lake. Kwa hiyo ni kwamba hili mtu unasema sema mbele kwamba love God with all your heart, with all your mind, with all your strength. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba you need to love God. Ndio maana wakati watu wako wanapoingia, jambo ambalo la kufanya bidii ni kuwafundisha hawa watu jinsi to worship God. Wamjue Mungu wao na wajue jinsi ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tu mtu atakapomjua Mungu na ajue jinsi ya kumwabudu. Na ndio maana prayer and worship, the way watu wanaanza kuchukua nini yao katika prayer na katika worship inategemea jinsi hawa watu wanakuwa katika Mungu. Kama watu wanakuja tu kanisani na watu wanakuja na simu, wanakaa simu, wanakaa nini kwamba wajielewe wametoka wapi, wanakaa wanaangalia tu hivi, wanaangalia hivi mtu. Tuombe ndugu, mama angalia tu. Tuombe, wameangalia tu. Sasa unajua hawa watu wa mjimo. Yaani ukimjua Mungu utamwabudu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu unajua anatuletea mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria wakati Yesu anaanza kuongea na yeye, hata Yesu aingii sana kugusa dhambi za mwanamke Msamaria, lakini the more anazidi kuongea na yeye ni kwamba yule mwanamke Msamaria anachange majina, anamuita, anaanza nabii, anaongezea. Hata kwa Yesu hakumwambia muita yale majina, lakini kwa sababu kuna kitu ambacho mwanamke anaanza kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukijua. Anaanza huyu mtu si wa kawaida. Unajua wakati walikutana na Yesu alikuwa anafikiri, unajua mwanamke alikuwa ni malaya. Sasa walikuwa na anasema mimi nimewahi. Sasa hizi unajua hata mno mwana wanasema kwamba na theolojia wanasema ni kwamba yeye alipokuwa anaenda kule mtoni saa 7, wanawake walikuwa waendangi mtoni saa 7. Lakini ile time ilikuwa ni wanaume walikuwa wanaleta nini ng'ombe kukunywa maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo timing yake ilikuwa ni kwamba akutane na hawa wanaume angalau apate moja. Tuko pamoja? Kwa hivyo katika ile inapoingiana anakutana na Yesu. Kwa hivyo ilikuwa hata yeye kwenda pale kisimani hakuwa ameenda kuchota maji, atiana maji. Yeye alikuwa hataki maji, anatafuta mtu.
Unajua kuna watu wengine wanaweza kufanya kitu, nafikiri wanafanya hiyo kitu, lakini hiyo kitu ndio kinatumika tu kama stepping stone kupata kile wanataka kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba huyu mwanamke anaanza kumjua Yesu kwa njia tofauti sana. Ana grow pole pole. Ana grow pole pole. Sasa ni kwamba katika watu wetu ambao tutakaowasaidia sasa, ili kama kanisa tujue linakuwa, ni kwamba lazima likuwe katika the place of worship and prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na katika worship na prayer inategemea kwamba how these people are growing in the word of God. Kwa sababu huwezi kuabudu mtu ambaye hujui. Yesu anasema kwamba wewe unaabudu kitu ambacho hujui. Mwanamke alikuwa anaabudu kitu ambacho hajui. Yaani ni mwenye dhambi, ana wanawake watano, lakini hapo ibada. Huyu ni mtu anaabudu kitu hajui. Tuko pamoja kweli? Yaani unajua kuna watu ambao they just come to church na wanasema sisi tunaabudu Bethzatha, na ni kwamba sisi ni washirika wa Bethzatha, lakini reality these people hata wajui wanaabudu nani. Yaani hata kama sasa hivi mtu akimpigia simu kunakuwa na deal fulani, anatoka tu anaenda kufanya hiyo deal. Yaani yeye hata hakujua anamwabudu nani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu pale, lakini kwa hivyo ni kwamba the people they need to grow. Yaani hizi ni vitu zinaenda kwa pamoja. The word of God and the worship and the prayer. How are people responding to the word of God? Je, unajua unaweza kuhubiria watu wabebangi Biblia, wabebi kalamu, wabebi karatasi, ni kama wao ni kompyuta. Hakuna, huna darasa. Unaweza asifiwe. Yaani watu wanakuja wanaketi tu. Sasa anasema zungumza bwana, zungumza. Wewe waulize swali kesho. Wamesahau kila kitu. Utang'ang'ana na hiyo watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao wataisikia hii neno la Bwana na wanaliweka katika mioyo yao na wanaanza kuliombea katika maisha yao. Sasa ni kwamba now you are growing a strong church. Na ndio maana ni kwamba the worship na prayer is very important and the word of God very important. Kujenga uhusiano wako na Mungu kwanza. Unajenga uhusiano. The way watu wanajenga uhusiano wao na Mungu, it is very important. Kwa sababu unajua kuna watu ambao wako kanisani wanangojea tu time ya muujiza. Bwana asifiwe. Yeye ana uponyaji na kitu alikuja kanisani anangojaga tu time ya kuombewa. Ndugu yangu, hauna kanisa. Hawa watu ni wa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na wanatoka wanasema hapa hakuna upako hapa. Sasa kwa sababu wale walikuja tu na aim ya muujiza. Watu wengine wanakuja tu kwa sababu unajua hawana mtu wa kuwazika wakifa. Na kanisa linazikanga vizuri. Sasa huyu mtu amekuja ametegea tu. Akisikia mchango tu wa watu wanatoanga 200 200, hiyo sasa ndio mtu anasema, "Ah, mimi nikikufa ndugu yangu, mimi pastor atakuja kunizika." Bwana asifiwe. Sasa hiyo huyo mtu hajakuja kwa sababu ya kumwabudu na kumtukuza Mungu. Na unakuta kwamba kwa hivyo watu na sababu nyingi. Wengine anakuja tu ya kwamba ili apate msichana kanisani. And people come with a lot of reasons. Kwa nini wameingia kanisani? Na ndio maana as a minister ni kwamba tena mpaka waelekeze kwa watu, watu waweze kumjua huyu Yesu kupitia kwa neno lake. Ndio maana hizi vitu they are necessary, ndio zinakuja tu by the way, lakini si vitu zimetuleta pamoja. Kwa hivyo people need to worship and prayer, wa grow katika maombi. How are people now fasting? Wakati tunasema ni leo ni maombi ya kufunga na kuomba, watu wanaanza kufunga na kuomba vipi? Ni kwamba watu wanatumiaje neno la Mungu katika maisha yao, katika nini zao ambazo maisha yao ya kawaida. How do they, ni kwamba wanachukua vipi hatua katika maisha yao kupitia kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Unajua juzi nimekuwa pale nyumbani sasa. Sasa nikawa najenga, alafu watu wa kaunti wakaingia. Sasa watu wa kaunti walipoingia wakasema, unajua hii itakana ulipie ndio ufanye renovation. Nikamwambia sikuwa najua hizo vitu.
Nikamwambia ni pesa ngapi nataka nilipie? Akasema hii utalipa pesa nyingi sana, 25,000. Kaambia ndugu yangu, mimi nafanya renovation ya 10,000 alafu nilipe 25. Hii government kwani itakuwa hii inaifanya mchezo gani huu? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ndugu yangu, hatutaki mambo ya kuzungumza sana, wewe njoo pande kwa gari uende. Nikasema ndugu, ni wapi? Si hapa tu ni VOK, nitaenda tu. Sasa nikaenda pale VOK. Kapanda kwa tukio nikaenda VOK. Sasa kuingia ofisini nikamwambia ndugu, si nimekuja mimi nataka charges tu nilipe, alafu niende kuendelea na renovation yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ninapowaambia hivyo waliniambia VOK ndio kuna ofisi. Ofisi yenyewe hata hawana hati hawajui hata kama ulipe pesa ngapi ukifanya renovation. Sasa nikamwambia nyinyi mmenishika vipi na hamjui hata charges yenyewe mmenishikia. Sasa mngeonyesha kwamba nyinyi inaonekana nilipe pesa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipokuwa ukatuna ndugu mwingine nashiriki naye kule Solar West. Sasa ndugu akanisalamia njiani, akamwambia Pastor, Bwana asifiwe. Nikamwambia Bwana asifiwe sana. Sasa wakaja wakamwambia yule ndugu, akamwambia ndugu, huyu mchungaji anasumbua sumbua huyu. Ndugu, wewe zungumza na mchungaji wa rafiki yangu, aelewe mambo hii ni Kenya. Sasa ndugu anakuja kunizungumzia ati nielewe hii ni Kenya. Sasa na ndugu ndiye ameokoka sasa. Unajua ndugu ameokoka na ni rafiki yangu. Ati anatumana na wale jamaa ati aje anizungumzie nielewe hii ni Kenya. Unajua sasa ile ilifanyika, niliwaambia ndugu yangu. Sasa wakasema oh, sasa wewe utapelekwa Vienna. Nikamwambia ndugu, sasa ni polisi na sinakaa tu. Mimi hata sina kazi nyingine ya kufanya. Kwanza nilikuwa nafanya renovation, hata polisi nitakaa tu, alafu ningojee Monday niende kwa. Sasa shida iko wapi? Sasa wakashindwa. Wakasema sasa utaenda Bima Tower, ni kwamba niende kwa. Nikamwambia ndugu, si Bima Tower ni hapa tu, hapa tu tower. Si tuenda tu Bima Tower alafu nipewe hizo charges za kulipa. Mimi sijakataa. Ni kwamba kama county imeleta sheria kwamba ukipaka rangi takana uripoti. Sasa si hizo vitu nataka turipoti, na kama nifanya hivyo nifanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua tulisumbuana wale jamaa mpaka sasa wakasema wewe ni kisirani kabisa, wacha aende. Yaani mimi ni kisirani kabisa. Lakini sasa kitu nilikuwa nasema ni kwamba ndugu ambaye atakana akusaidie ndiye ana support sasa, na support hawa jamaa ati wanamtumia yeye aniambie hii ni Kenya. Sasa ndugu ndiye ananiambia. Sasa ni kama ndugu yangu angeweza aje ananiambia ndugu, sasa hii ni Kenya ndugu yangu, wewe fanya hivi na wale jamaa wanasema. Sasa unaona katika mazingira kama yale ni kwamba ni vizuri kuwa wewe uko na ufahamu vizuri kuhusu Mungu wako vile, kwa sababu unajua watu wengine tunakaa, lakini tukifika kule nje, yaani watu ndio tunarusha mawe, watu ndio tunafanya vituko vingi tu, na hata hatujielewi, hatujijui. Yaani hili neno ni la kanisani. Tukija hapa tumevaa vizuri, hivyo ndio members wetu walipo. Yaani mtu akiingia tu mwanasiasa hapa, watu watashangaa sana. Watu wakiingia wanasiasa hapa, hiyo kanisa yako inabakia tu ni ODM na Kenya Kwanza. Si wadaganyi hapa ukiingia wanasiasa, watu wengine ni wa ODM, wengine ni wana UDA. Bwana asifiwe. Lakini takana kwamba tuwe tunalea kanisa kwamba katika maisha yao sasa ni kwamba maisha yao vile wanavyo ni kwamba count, kwa sababu count itakuja kuwafikia, wataenda kuapply hizi vitu kule, watafanyaje sasa, watakaa vipi? That is very important. Wataishi vipi katika society? Ni kwamba kwa hivyo the word of God, it needs to be applied in their lives. Si kwamba neno la Mungu tu liko pande ule na huko liko kule. Kwa hivyo ni kwamba lazima tu grow katika the area of worship and the area of the word of God. Wakati ambapo mtu amegonjeka, mtoto wake amegonjeka, anareact namna gani? Je, anasema ni kwa daktari wangu, anabeba na mtoto shwa, apeleka na Dar es Salaam na daktari wake mkubwa, ama anapiga magoti, anamwombea huyo mtoto na anamwamini Mungu ya kwamba anasema mimi ni Jehova Jireh, sio Jehova Rafa. Ni kwamba mimi ni Mungu mponyaji. Sasa kwa hivyo ana apply the word of God. Kwa hivyo the church, wakati tunapo grow that church, wanaanza kulielewa jinsi ya kutumia the word of God in prayer katika maisha yao ya kila siku, then the church is growing. Kanisa linakuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama watu wote wanakaa tu vitu vyao, yaani sasa kila mmoja anakaa tu, ni kwamba kanisa tunaenda tu kama kanisa, unakuzanga watu wengine wa vyama vyama tu hapo. Kuna vyama ya kuzika, kuna vyama sijui ya kufanya nini ya harusi, kuna vyama ya nini. Sasa unafikiria uko na kanisa, kumbe uko na vyama vyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanakuja wanasimama tu hivi, watu wakisema worship, sasa taabudu nani Mungu na Mungu wewe hamjui. Sasa wataki Mungu, hao watu wanangojea useme tutoe 200 200 ya kila mmoja tuchangie mtu ambaye amekufa. Sasa wanangojea hiyo. Na siku ile utakosa kutoa 200, huyu ndugu amefiliwa, ndio utajua huyu kumbe ndugu wako ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie, kwa sababu hao watu, ndio maana kazi ambayo Mungu ametupa watumishi wa Mungu ni kwamba wanatoka kule, na sasa si makosa yao, hivyo ni walitoka kule wakija huku, na Mungu amesema kwamba wamekuja huku. Ndio maana unaanza kung'oa zile vitu ndani yao sasa, zile vitu ambazo zimekuwa zimewamezolea kule, the way wanafanya system za dunia, the way wanafanya mambo yao. Sasa ni kwamba unaanza kufundisha. Ndio maana mpaka kuwe kuna mwalimu anafundisha, anasema hizi njia hatufanyangi hivi. Na sasa ni kwamba kwa sababu ya ajui, ni kwamba unampa time ya kuharibu, na kila kipindi anaharibu, afundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alo, si kama tuko pamoja. Yaani hao watu wataharibu tu. Na ndio maana mpaka ukuwe na big heart. Ni kwamba kujua kwamba watu ambao Mungu amenipa wataharibu haribu tu. Wataharibu tu. Lakini wakiharibu, si kwa sababu wamekuja mahali pazuri, mahali pa kurekebishwa, mahali pa kuundwa, mahali pazuri pa kutengenezwa. Na ndio maana kila wakati hauhubiri tu ujumbe kwa sababu umehubiria ujumbe, tunaenda kwa internet na unachukua maandiko. Maandiko yale ndugu ya apply kwako hapa. Ni inatakana utuhubiri yale ambayo Mungu amekuzungumzia wewe na watu wako. Ndio maana mambo mengine yanakuwa irrelevant. Ni mazuri ndio, yametengenezwa vizuri ndio, lakini they are irrelevant to the people that God has given you. Na ndio maana it's very important kusikiza kila wakati Mungu. Mungu niongee nini na watu wangu? Mungu nizungumze nini? Ni kwa sababu Mungu anakuletea situation ambayo unaelewa. Na ndio maana Yesu hata katika mifano yake hapo anatoa mifano ya India na kwa Israeli. Unajua sisi Mungu ametunini kwamba ukitoa mfano unatoa Amerika na uko Kenya. Hata watu waelewi ndugu, waje waone kitu nasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba Mungu anataka uwe relevant. Yaani uwe ni kwamba hawa watu wako ambao unawaleta wanaanza kuelewa, na kazi yako ni kwamba ni kuwasaidia kutoka katika ile struggle ambao wako nayo. Yaani ni kwamba tulisema equipping ni kwamba ni kuleta hawa watu to come to the capability, ili kwamba wasiwe na excuse ya kutofanya ama wasiwe na excuse ya kufanya vibaya. Kwa hivyo ni kwamba wanapokuja wanakuja the right place. Ndio maana a leader ni kwamba ni wale watu. Ndio maana Yesu alivumilia Peter, si kwamba Yesu alikuwa ajui. Peter aliharibu vitu vingi tu, lakini uzuri sasa ni kwamba Peter alikuwa na moyo wa kutaka kujifundisha. Ukiwa na mpendwa tu ambaye anafanya vitu vibaya, lakini ndani yake ana moyo wa kujifundisha, mkumbatia huyo mtu ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Hata kama leo anang'ang'ana, lakini kesho kuliko kuwa watu wanakaa wamejua, lakini hadi they are not available. Jambo moja ambalo la kuonyesha kwamba huyu mtu is not the heavenly material ama the leadership material. Vitu vitatu very important. Number one ni kwamba huyu mtu hapatikanangi. Kama wewe hupatikani, then you are disqualified from being mentored by God. Availability is very important. Mpaka mtu awe available. Unaweza kukuta kwamba mtu mwingine anakujaga tu kila siku, anaanza shughuli zake anakuja. This is the person ambao Mungu amemleta. Either hakusoma, either hakufanya nini, lakini this is the right person wa kumwombea, kwa sababu huyu mtu akipewa kazi ya Mungu ataifanya vizuri. Number two ni kwamba somebody who has a teachable spirit. Unajua kuna mtu mwingine anakuja tu lakini hawezi andika chochote, hawezi fanya chochote, yaani yeye yuko tu. Sasa huyo mtu ni kwamba wakati mtu anakuwa na Mwambie ndugu, siwezi kufanya huko kule kweli, mbona ulikuja hapa? Ati huwezi kufanya ni kwamba ati si tunafanyaga hivi. Sasa ndugu, ulikuja vipi hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuja hapa kwa sababu sasa umekuja katika mazingira mengine mapya. Tuko pamoja? Na ndio maana always we need to have a teachable spirit.
Amen.
Kama mtu kila wakati akizungumza anasema sisi hatunafanyange hivi, si watu tunafanyanga hivyo. Hakuna kitu cha kusema tunafanyanga hivyo. Ni kwamba tunajifundisha nini mpya. Baadaye ni kwamba huyu mtu is faithful. Umempa afanye kazi gani? Umempa ya kwamba ndugu, leo utakuja saa 2. Akikuja saa 4, this person is not faithful. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kwamba anapokuwa faithful katika vile vichache ambaye anaambiwa fanya, then this is the person ambaye anaweza kufundisha, akaweza kugrow, akaweza kukua katika vile Mungu anavyotaka akapate kukua. Kwa hivyo ni kwamba katika hii tuna ile worship, tuna word of God, alafu hapa kuna kitu kinaitwa fellowship. Sasa hii inahusiana na watu. Hii tumesema ni Mungu, sasa na hii inahusiana na ushirika. Sasa huyu mtu kunakuwa na ushirika na wapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Very important. Huyu mtu atakana akuwe katika ushirika. Sasa unakuta kwamba kama mtu atendangi ushirika, yaani hawezi kukua katika njia za Mungu, ama huwa hakui. Yaani yeye yuko, tunajua kuna mtu mwingine aliniambia, kwanza na ndugu mwingine, tukiwa na ndugu Masinde, ndugu sasa na Masinde, sasa tukaenda kule Estates. Ya Masinde alikuwa na kaunti, ndugu akaniambia, ndugu, mimi sikizangi mahubiri ya hawa watu hawa. Mimi nasikizangi mahubiri ya TDX, TD Jakes. TD Jakes, hiyo nitajia na nini gani? Yaani yeye asikizangi mahubiri ya hawa watu wengine hawa mtaani. Unafikiri huyu ndugu saizi yuko hapa? Yaani yuko tu, yaani mtu ambaye hajielewi, hajui anatoka wapi, anaenda wapi. Sababu huwezi sikiza tu mahubiri ya TD Jakes na TD Jakes yako Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kusikia mahubiri ya TD Jakes na TD Jakes yako Amerika. Ndugu yangu, Mungu anajua, ndio maana alikuweka Afrika. Na ukitaka TD Jakes aende Amerika uattend hiyo ni yake, service yake huko.
Amen.
Sasa Mungu anakuletea wapendwa, hata kama ni wapendwa ambao hawana viatu. Huo ndio ushirika ambao Mungu anakuletea hapo. Impress ile ushirika. Ndio maana Yesu alikaa kidogo, alikaa mnyonge sana kwamba akazaliwa katika hori ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu angezaliwa katika palace, hawa jamaa wangetunini. Ndio maana Yesu alitaka kwamba ajue ushirika. Alikuwa anaingia mahali pote pale, anashiriki na wapendwa. Alijua, unajua Yesu alikuwa anatembea tu wafalme. Yesu alikuwa na watu wengi tu wafalme. Angekuwa anatoka tu kwa rais huyu, alafu anaenda kwa ulo, anatembelea Herodi, alafu anatembelea Kayafa, alafu anatembelea, angefanya tu hivyo. Lakini kwa nini alipisha atembelea watu kama Lazaro, kama Peter, anakuta mamake mke ni mgonjwa, anamtembelea, wanaomba pamoja, wanakula pamoja, wanakunywa chai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushirika. These people are very important katika maisha yako. Ushirika ule. Na usije ukafika mahali unasema kwamba ati kilasi yangu. Hakuna kilasi ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu angekuwa na kilasi basi angekuwa ni Yesu. Unajua sasa watu wengine Mungu amebariki na gari tu. Ati ndugu tunaona kilasi yake imebadilika. Gari tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na ati nini, unaanza tu kiburi chako tu, ama umesoma kidogo. Hizi vitu tukisoma tu, just humble. These are your brothers, these are your sisters. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija kanisani achananga na hizo vitu kwa gate. Wakati umeingia hapa, you are brother, you are a sister. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yako mkumbatie vizuri. Wakisema ushirika tunaenda kwa fulani, si kwamba leo tumeweza kwa fulani na fulani hapo vizuri kidogo, anajua tutakunywa chai huko. Unajua kwa fulani hakuna kachai hapo, ndugu anakosa kuja. Si kwamba ati alikuwa alipata nafasi.
Yeah.
Wa chai. Kwa hivyo anajua mahali fulani kutakuwa na chai. Chai ipo, tukimaliza ushirika chai ipo. Lakini kwa fulani hai tutakauka tu hivyo hivyo. Sasa unakuta kwamba huyu mtu ama ule ushirika ule ni ushirika wa chai, ndugu yangu. Huu si ushirika wa Mungu wanasema. Ndio maana Mungu anahitaji ya kwamba na ukiangalia kitu kama hiyo, wewe ni kiongozi, kemea vitu kama hizo. Ni kwamba ambie watu ukija ushirika, ndugu, hatukuji kwa sababu ya chai. Kwa sababu watu wanaweza kuwa wanaenda kushiriki kwa sababu ya chai. Ninabadilika tu ni watu. Unajua watu wanabadilishana tu vile watu wanataka. Sasa utakuta kwamba watu wanaenda tu kwa sababu ya chai. Kama huko pika chai, hiyo ndio inakuwa kelele. Sasa ukiwa kiongozi mwambie hatuendi mahali kwa sababu ya chai. Ni kwamba tunaenda mahali kwa sababu ya kutengeneza ushirika. Na una encourage pia wapendwa, kama ana kikombe cha chai, wabariki nacho watu. Kwa sababu ni baraka pia, ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba kama ndugu amekosa chai ajisikia kwamba hana nini. Kwa hivyo ushirika, wajenge katika ushirika. Fellowship is very important. Na ndio maana ni kwamba the way church ina grow katika ushirika, ndugu anasikizana vipi na watu, anaenda vipi katika ushirika, ushirika wapendwa, ni kwamba anashiriki vipi, ama ni mtu ambaye akimaliza ibada ndio shwa. Pia kuna watu ambao hata ibada tu iko karibu kumalizanga hivi ni maombi ya mwisho mwisho. Shwa. Ndugu yangu, huyo mtu shida yake ni kwamba wacha akutane na mambo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuelezea, unajua huu ndugu kuja kanisani kuchelewa, alafu sijui anafanya nini. Sasa unaelezea washirika, sema si hatumjui bwana. Si hatumjui mtu, nasema basi. Basi unaelezea tu, unaelezea. Kwa sababu ndugu hachangii kitu, afanyi chochote, afanyi. Sasa ni kwamba huyu ndugu hajajenga ushirika pamoja na wapendwa wengine. Na ndio maana ni muhimu sana kujenga ushirika. Ushirika ni muhimu. Unapo baada inapoisha, salimia watu wawili watatu, uliza ndugu, familia yako inaendeleaje ndugu, watoto nao, masomo yako vipi? Just zungumza na watu wawili watatu. Sio ni kwamba wewe ni mtu wa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa na ushirika na wapendwa, unakuwa na ushirika. Fellowship is very important. Fellowship pamoja na washirika wenzako. Na ndio maana iwe kwamba unakuwa, then you are growing in the area of fellowship. Alafu ni kwamba katika hii kuna kitu kinaitwa outreach. Sasa unajua outreach. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hizi vitu vinne ndio inajenga the foundation ya mtu kukua katika imani. Naposema kwamba mtu anakuwa, sasa ukiingia katika hiyo ni nyingine nitakwambia jinsi vile hawa watu wanakuwa na vile unaweza kuangalia vile wanakuwa katika hiyo. Ni kwamba mtu atakana akue uhusiano wake na Mungu na uhusiano wake na watu. Kwa hivyo sasa hapa anakuja the way mtu anakuwa na mzigo kwa watu ambao hawajaokoka. Anatakana kila mmoja wetu tunakuwa na mzigo wa kuleta mtu kanisani. Kwa hivyo unakuta kwamba hiyo area itakana isisitiziwe kiwango ya kwamba, kwa sababu washirika ndio wanazaa, na mtu atakana kwamba usitu kanisa haijazaa mtu yote, inatakana iwe ni cry katika maombi, na tunasema kwamba tunaenda kupata watu ambao hawajaokoka. Kwa hivyo ni kwamba tuna create environment jinsi vile tunaweza kuhusiana na watu ambao hawajamjua Mungu, tuna relate vipi na wao. Sasa ni kwamba tunaweza kufundisha jinsi ya kurelate na wale watu. Ndio maana sasa kuwe kuna watu wanatoka kule nje wakiingia kanisani, kuna watu ambao wanakuja wapya kila siku, watu ambao wanaokoka, na hiyo ndio kanisa sasa. Kwa sababu kanisa kama hakuna mtu anaokoka the whole year, then kuna problem. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo ni areas ambazo tutaziangalia katika nini, kwamba the way tunaweza kugrow a mature church. Tunasema kwamba we are dealing with equipping. Na ndio maana tunaangalia kwamba vile tumesema the department zinakuwa, kanisa inakuwa, ushirika unakuwa. That is very important. Na ndio maana ningependa tukaweze kuwapa maandiko kidogo katika
Hizo ndio maana nikija niweze kuendelea kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika upande wa worship, katika upande wa worship and prayer ni 1 Thessalonians 5 verse 17. Katika outreach utapata Acts. Natamani ningekuwa na time ninge explain kila mstari, ingekuwa ni nzuri. Acts chapter 8 verse 4. Alafu Matthew 28 verse 18 and 20. Alafu hapa ni Matthew 18 verse 10 to 14. Alafu hapa katika ushirika ni kwamba ni Acts chapter 2 verse 42. Sikia Wilson akiguzia jana. Acts chapter 4 verse 32. Alafu Acts chapter 2 verse 44 48. Alafu the word of God hapa tuna Psalms 1 verse 2. Alafu na Colossians chapter 2 verse 6. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sasa, hapa katikati kuna Yesu ambao ni the center. Hiyo tutasoma ni katika kitabu cha Colossians chapter 3 verse 11. Colossians chapter 3 verse 11. Kama mtu amepata amekusomea. Kama Yesu anakuwa the center.
Colossians chapter 3 verse 11 inasema, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Kwa hivyo Kristo ni ima mstari wa sita kwamba Kristo ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Kristo ndio kila kitu kwetu. Unajua kila kitu sisi tunamwangalia Kristo. Yaani Kristo ndio yeye kila kitu. Ndio maana nasema kwamba wakati tunasema kwamba tuna grow the church, tuna grow kwa sababu tunaangalia mtu mmoja anaitwa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu zingine zote zisije zikanini, vitu sijui chai, vitu sijui matanga, sijui zini, ati ndio tuna grow hizo nazo. Hapana. Hizo vitu hata kama zipo, lakini ni kwamba tunaangalia kwanza mtu mmoja tu anaitwa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. That is very important. Ndio maana watu wakigrow katika Mungu na wagrow katika wapendana wa ndugu, wanapendana wa ndugu na wadada, na ni kwamba tunampenda Mungu. Sasa ni kwamba hapo atakapo grow, hizi vitu vingine zitakuwa ni za kuongezea tu. Kama sasa tuna kombe cha chai, kama tuna nini, hizo vitu zinakuja, vitu za kuzika, vitu za kufanya nini, hizo vitu za secondary, lakini the main thing it is about the cross. Bwana Yesu asifiwe. The cross. Alafu hapa napomalizia, naomba dakika 5, kiongozi wa ibada please. Tu dakika 5 ndio nimalizie. Kuna kitu kinaitwa kwamba giving. Sasa na kwamba kwa sababu hizi vitu haziendi sasa bila kuwa kwamba sisi tuna, unajua injili ni bure, lakini kupeleka injili yenyewe kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana the way watu wanapozidi kumjua Mungu sasa wanajiexpress wenyewe kwa kujitoa kwa huyo Mungu. Giving and giving their life, giving their money, giving whatever they have to this God ambao wanamjua. Ndio maana wakati Mary Magdalena alipomjua Yesu, hata hakuna mtu alimwambia atoe mafuta ya gari ya mshahara wa mtu mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipo grow alielewa huyo Mungu anastahili kutoa. Sasa ni kwamba kanisa linapoanza kuangalia the way wanapoanza kujitoa kwa sababu ya vitu zao, kwa sababu ya Mungu, then the church is growing. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka ukipata kwamba watu walitoa sadaka shilingi 80, ndugu, hata kama umehubiri injili kali ile, hawa watu hawakui. Si kama tuko pamoja. Lakini hata kama unaona kwamba amekuja Na ameleta mayai, ameleta sijui nini. Unaona huyu mtu hana kitu cha kutoa, lakini ana kitu anataka kutoa kwa sababu ya Bwana. Sababu yani huyu mtu akimjua vizuri Mungu, tunasemanga kwamba mtu anasema mimi hata ndugu nitatoa uwanja kwa sababu ya church. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa ni kwamba hii itadhihirisha nje ya kwamba the church is growing. Lakini wakati ambapo unaona kwamba kanisa hakuna mtu anatoa fungu la kumi, hawa watu wanakuenjoy tu. Bado ni watoto wachanga sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unajua the way people are now giving to God. Ni hiyo kitu kinakuwa tukipata nafasi taonyesha katika Matendo ya Mitume how these people they express themselves. Yaani wakati wanapokuwa wamejua huyu Mungu vizuri, ndugu yangu, watu wanaanza kujitoa tu katika huduma, katika kazi. Unakuta mtu anafunga kazi yake anakuja kusikiza Mungu. Unakuta hizi vitu zinaanza kuonekana sasa, the way now people are giving themselves to the Lord. Bwana asifiwe. Lakini kama hakuna watu wote wanasema sijui tuko na kazi, sijui tunafanya nini, na kazi yenyewe wakija watoe fungu la kumi, sisi unashindwa. Ndugu, ulifungwa na kazi huku kuja mkutano. So sasa ukisupport huo mkutano wenyewe basi. Sio ilikuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba the way tunajitoa wenyewe sasa kwa huyo Mungu through giving our life, giving everything that we have to that God, na pia kujukumika kwa sababu ya our brothers. Yaani ndugu mtu amepata shida, unakuta mtu na sacrifice time yake, anamtembelea, anampigia simu, anamjulia hali. Sasa ni kwamba the church is growing. Lakini hizo vitu kama hakuna, ni visababu visababu tu. Wewe hakuna kanisa inakuwa hapo. Hawa watu bado ni wachanga sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutazidi kuendelea kutoka pale, na mimi najua kwamba please hizo vitabu ambavyo tumepeana pale, ningeomba uzisome tu, kwa sababu time, unajua time tuko nao kidogo, lakini nilienda uzisomee, pitia, na mimi najua Mungu atatubariki. Sisi tushukuru Mungu. Baba, tunakushukuru tena kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa ili ya kwamba Baba kuweza kuelewa ni kwamba vile kanisa inavyokuwa, vile kanisa inavyopasa Mungu tukapate kukua kiwango kile ambacho unataka tukapate kukua. Bwana, tusaidie kila mmoja wetu. Our prayer is that God help us to grow to maturity. Asante Mungu kwa sababu najua unatuinua na unatusimamisha. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.